Kama kawaida.
Hongera kwa ushindi kwanza.
Nashukuru ushindi sasa hivi tushaanza kuzoea sisi, kishakuwa kitu cha kawaida. Mimi niliwaambieni Yanga ikishafungua password zake kama Jeremia alivyosema, kila kitu kinakuwa sawa. Mechi iliyopita nilikwambia tumeanza momentum kwa goli moja. Mechi inayofuata goli itakuwa zaidi ya moja. Leo umeona zimepatikana goli mbili. Mechi inayofuata tena na nani? Mbao. Goli tatu. Mechi inayofuata na nani? Tarehe 8 goli 4. Nimemaliza. Yaani ndio zinaenda hivyo.
Nafikiri inawezekana hilo.
Kwa nini isiwezekane? Mbona kitu chepesi tu hicho? Kwa Yanga hii ya sasa hivi hicho kitu chepesi. Nikwambie hivi, watu walikuwa wanatazama mpira wa South Africa kwenye TV. Tukakujazoea kuona vile vitu mpaka Jafari sasa hivi anafanya, anatembelea kwenye tumbo. Kuna mchezaji wa Simba anaweza kutembea na mpira kwenye tumbo. Maana tuliweka kwenye mguu wakaiga kidogo, ingawa wao walisimama kama wamefumaniwa ugoni, umeelewa? Lakini sasa hivi Jafari anatembelea mpaka kwenye tumbo. Kwa hiyo mimi niseme tu, kwa tarehe 8 nini tena? Sawa, kwa tarehe 8 sisi tunawaambia Simba tarehe 8 hamtoki. Yaani hamtoki, hatutishii sisi. Umeelewa? Hatutaki ubingwa, hatutaki chochote, tunachotaka ni kuwafunga wao tu. Yaani ndio stare yetu sisi, kwa sababu kama ni ubingwa tumeshachukua mara 27, tumeshatosheka na wao wasogee sogee kidogo, wakifika angalau mara 25 26 ndio tunaweza tukajistukia. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi, stare yetu kuwafunga wao tu.
Mnaonekana kama mmekata tamaa tayari na ubingwa yani.
Hatujakata tamaa, umeelewa?
Kwa nini hamutaki?
Sasa tarehe 8 sisi tunaangalia sherehe ambayo ipo karibu. Tarehe 8 ndio sherehe ambayo ipo karibu. Ubingwa ni mwisho wa safari. Kwa hiyo mimi nasema tutafunga ndoa na Haji Manara, tutafunga ndoa na mashabiki wa Simba, umeelewa? Tutafunga ndoa na bosi wao Mo Dewji.
Naona sasa hivi kidogo kupitia ukurasa wako wa Instagram juzi kati, naona kama ugomvi wako sasa rasmi na Haji Manara umerudi tena.
Naam.
Salamu zake sasa.
Mimi kwanza nimwambie kitu kimoja Haji Manara atakiwa atambue. Huu ni mpira wa miguu na sisi ni watani wa jadi. Tuna ngao ambao sisi natulinda ya utani. Kwa hiyo yeye anapotaniwa atulie, kwa sababu naye huwa anatutania mpaka anavuka viwango. Umeelewa? Sasa sisi tunamtania, yeye anachukia. Unachukia nini wakati sisi kweli tumekutibu? Kwa nini uongo kwamba Manara hatukumtibu? Tumemtibu sisi kwa gharama zetu, umeelewa? Kwa sababu tunajua yeye ni mwenzetu. Hasa yeye anachukia, anasusa eti anataka kurudisha milioni 1. Brother, huwezi ukarudisha milioni 1 ya 2016 huko, hata ungeweka benki ingezaa. Tukipiga calculation na devaluation, umeelewa? Watu wa uchumi wananielewa nikiongea hivyo. Pesa ile lazima izidi. Kwa kama nataka kurudisha, arudishe milioni 100 kama anaweza. Umeelewa? Sio arudishe milioni 1, arudishe milioni 1 nini?
Akafundisha madrasa huko.
Akafundisha madrasa vibaya.
Yaani yule akafundisha madrasa kwa sababu ndio fani yake ambayo amesomea. Kwa sababu hata Manara akija hapo mwambie aweke vyeti mezani, vyeti vyake kwa Jimmy Kindoki.
Juzi hapa umeonekana umeposti kidogo kumlipa kama Shibobu hivyo ukaji wa mpira.
Naam.
Nini kilichopelekea kufanya vile?
Yaani iko hivi, mimi nilisema kwamba kama kuna mchezaji wa Simba, sio kwenye mechi, sasa unajua kwenye mechi hawatoweza. Mazoezini kwao wachukue simu wajirekodi. Kama kuna mchezaji wa Simba anaweza kufanya vitu anavyofanya Morrison, umeelewa? Kukaa juu ya mpira na kutembea nao. Ndio Shibobu akataka kujaribu. Sasa yeye hicho kijaribu, kwanza mpira ule kautoa upepo, umeelewa? Kaupunguza upepo, ulivyokuwa una upepo kidogo, yeye ndo akapanda kwa juu. Sasa nikaambia Shibobo, kitu kama hiko hata mimi Jimmy Kindoki naweza. Ndo na mimi sasa nikachukua mpira nikaupunguza upepo kidogo, alafu nikakaa juu ya mpira nikamwambia umeona hivi, nimeupunguza kidogo, nimekaa, na ndicho ulichokifanya wewe. Sasa narudia tena, kama kuna mchezaji wa Simba anayeweza kutembea na mpira au akatembelea na mpira kwenye tumbo kama ilivyofanya Jafari kwenye mechi yake asifanye mazoezini, natoa milioni. Leo Jafari amefanya kitu, wafanye vile vile, nampa milioni. Hawawezi brother, Kwa sababu wengi wazee, umri umekwenda.
Kwa nini hawawezi? Kwa nini hawawezi?
Nikikutajia wachezaji wa Simba ambao ni wazee, Shibobu ukimwangalia tu tayari ana 62. Umeelewa? Pasco Hawa ana 55. Aishi Manula, sawa? Sasa hivi kidogo ndo anacheza kwenye 37, maana anaenda kwenye utu uzima. Taja mwingine, Kagere ni babu, hiyo kila mtu anajua. Kagere ni babu. Yaani Kagere angekuwa anafanya kazi serikalini sasa hivi angekuwa ni mstaafu. Ndio maana nasema, niliwahi kusema siku moja hapa, klabu ya Simba ni klabu ambayo wachezaji wengi wanaambizana, kama unataka kwenda kuchukua mafao, nenda kapumzike kwenye klabu ya Simba. Umeelewa? Kwa sababu ukishakuwa mzee unakuwa mstaafu, kwa hiyo unategemea mafao, ndo anakimbilia Simba. Yanga huwezi ukaona mzee, ndio maana unaona akina Duma wanavyokimbia kasi ya mwendo, ndio maana sisi tunamuita Duma kwa maana yake spidi yake sio ya kawaida. Morrison spidi yake sio ya kawaida, Kipenseli sio ya kawaida. Ndio maana marefari wengi wanashindwa kuwa kwa sehemu ya mchezo kwa sababu kasi ya wachezaji Yetu ni kubwa kuliko wao, kwa sababu waamuzi wetu wengi ni wavivu wa kufanya mazoezi. Umeelewa eh? Ni wavivu wa kufanya mazoezi. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana unaona kwa hapo kwenye matukio MORRISON yupo ndani ya penalty box, referee hayupo. Kwa hiyo mwisho wa siku anashindwa kuona lile tukio. Kwa hiyo mimi niseme tu wachezaji wa Simba wengi ni wazee kama nilivyosema. Nimeishia kwa nani? Kwa Kagere.
Bana John Bocco.
John Bocco. John Bocco. Sawa.
Erasto Nyoni.
Subiri. Wewe Nyoni usimtaje wewe. Nyoni ana 57, hiyo ndio inaeleweka. Lakini Kagere Bocco sasa hivi anakimbilia 48, hiyo inafahamika. Mkude tayari angekuwa kwao, Mkude angekuwa analima miogo kipindi hiki. Kichuya ni babu, akivunjika aungiki kutokana na ile miguu yake ile.
Lakini sasa wao sasa hivi kidogo kama kuna mtu kaja pale Miquissone.
Nani?
Luizi.
Miquissone.
Umeona balaa lake alofanya mechi iliyopita.
Unamjua Mose Iyobo? Kamchukua Miquissone, weka na picha ya Mose Iyobo. Umeelewa? Miquissone ni mtoto mdogo sana wa Makonde, asili nawajua.
Lakini balaa lake simeliona.
Ana balaa lolote? Balaa gani? Amefanya nini niambie?
Kafunga kasisi.
Kufunga sio shida. Kufunga sio shida. Kapombe anafunga, Jafari alifunga msimu uliopita, Shishimbi anafunga, sina wachezaji kibao ambao wanafunga.
Uwezo wake kama uamini.
Lakini unajua sasa hivi ligi yetu imevuka kwenye kufunga. Unatakiwa mchezaji uwe na kitu cha ziada. Ndio maana hata sisi unaona mpaka mabeki, mpaka wakina Lamine Moro, umeelewa? Kuna vitu vya ziada wanatuonesha sisi mashabiki. Unanielewa? Yaani mchezaji anatakiwa uwe na kitu extra. You have to go extra mile. Umeelewa? Sasa Simba hawawezi.
Rudia tena hapo?
You have to go extra mile.
Watafsiri basi.
Wataiga.
Usitafsiri. Watafsiri bwana Jimmy.
Sasa hiyo shida ya shule sasa. Bwana, mashabiki wa Yanga mmenielewa? Simba hawezi kuelewa sababu ya shule. Ndio maana akaitwa mbumbumbu aje. Mbumbumbu maana yake hujui A wala B wala C.
La mwisho, la mwisho, la mwisho, la mwisho kabisa. Duma leo kati ya mbili before watu kama alikuwa na Wanda TV uwezo wake.
Tatizo lilikuwa ni namba tu. Duma alikuwa anachezeshwa pembeni. Unajua shida ilikuwa ni nini? Sisi tulikuwa tumeshakamilika kote isipokuwa mwalimu alikuwa hajapata natural wing. Umeelewa? Hasa ya huku pembeni. Na ndio maana alikuwa anamtumia sana Kaseke kwa sababu anajua Kaseke huwa anakaba. Sasa hivi tumempata mtu kama Eric. Kwa hiyo maana tuna option kama Eric atacheza kati, maana nani huyu Duma, kama Eric anacheza kati maana hata Kipenseli anaweza kutokea pembeni. Umeelewa? Mwisho wa siku Duma, Tariq Seif wanaweza kucheza katikati. Shida wale walikuwa ni wale ni mastriker, wanatakiwa wakae kati wafunge. Ukishamweka pembeni unampa kazi ya kwenda kutafuta mpira, akiangalia tena pale kati kuna kuwa hakuna mtu. Kwa hiyo ni namba tu ambayo alikuwa anachezeshwa, yeye alikuwa hajaizoea, umeelewa? Kwa hiyo pale alipowekwa sasa ndio sehemu sahihi. Na mimi nakwambia miongoni mwa watu ambao watakaowafunga Simba, Duma ni mmoja wapo.
Ndio.
Goli 4 maana atashinda, atafunga Duma, Morrison atawafunga, umeelewa eh? Morrison atafunga goli 2 kwa sababu moja itakuwa la penalti.
Lakini unajua sababu yake haijatoka mpaka sasa hivi, unajua huenda akakosa mchezo huu.
Nakwambia hivi, hii nchi iangalie kama ilivyo. Yanga ukitaka uwajue wana Yanga wanangenga kiasi gani, watashindwa hata kufanya kampeni zao za kitaifa. Morrison akifungiwa kwenye nchi hii, asipocheza mechi ya Simba, sisi wenyewe hatutakubali. Mimi nakwambia.
Shukrani sana.
Hatutakubali.